Haya, Alustadh pasua nyama mbadala.
Naam.
Tuingie katika sehemu yetu ya longa longa. Tunafanya mtihani, tunakalia mtihani, tunaketia mtihani, tunaandika mtihani.
Unajua uzuri wa lugha ni kwamba ina mabadiliko yake, na tatizo la lugha ni mazoea. Manake baadhi ya watu wamezoea jinsi wanavyoisikia kwa Kiingereza wanaiweka kwa Kiswahili kwa tafsiri sisisi ama direct translation. Mtu anaambiwa sitting an exam, yeye anachukua kama hiyo ni kukalia mtihani, kuketia mtihani. Lakini mtazamaji, kwa Kiswahili ni kufanya mtihani au kuandika mtihani.
Lakini kuna wale watasema pia kuandika ni tafsiri ya sisisi.
Hapana, andika ina maana nyingi tu, nne kwa Kiswahili kwa mfano. Maana ya kwanza, chukua kalamu na karatasi kufuatilizia herufi unazozitoa kwenye fikra na kuziweka kwenye maandishi. Andika. Andika ya pili ni andaa. Kama unavyopika chakula nyumbani, yale maandalizi ni kuchukua sahani kuweka mezani. Sawa, kuchukua kawa kufunika sufuria ama sahani. Ukishafanya hivyo, wakati unawaambia mama fulani, haba njoni tule, sasa pale umeshaandika meza.
Aha.
Kwa hivyo maana ya pili ya neno andika.
Maana ya tatu.
Maana ya tatu sasa ndio hiyo ya kufanya mtihani.
Basi.
Kitendo cha mwanafunzi kuchukua karatasi ya mtihani akawa anatafakari na kufikiria maswali yaliyoulizwa akiyaweka kwenye maandishi.
Maana ya nne.
Maana nne sasa ni ile kama kufanya kitu kwa ujumla, kutayarisha. Sasa hiyo ndio unapoandika kitu ni kukitayarisha kitu kwa ujumla wake. Kwa hivyo ni maana nne za neno andika.
Na hapo hapo ukumbuka kuna wale wanaotumia neno andika kwa maana ya ajiri.
Ndio.
Nimeandikwa kazi.
Aha.
Hiyo kwa ajira.
Sasa andikwa ni inatumika hivyo. Inaweza kutumika kwa mfumo huo.
Lakini kalia, na hapa nitaeleza na nitaeleza kinagaubaga. Unapochukua kitu kama karatasi ukakiweka kwenye kiti, ukakiketia, umekikalia kwa maana ya juu kabisa.
Ndio.
Nakumbuka kwa Kiswahili mtu akikwambia kukalia pia kuna maana zaidi. Kwanza mimi na Mashirima Shombe Shombe ni mtu na mke wake.
Samahani.
Sasa
Mifano hiyo
Ni mfano,
tunasema, Tunaiga kishombe shombe.
Usitoe mifano. Sema mfano.
Nyama mbadala na shombe shombe wameoana. Alafu kila wakati watu wanasema huyu nyama mbadala amekaliwa siku hizi na shombe shombe.
Amekaliwa na shombe shombe.
Lakini tunajua kwamba si kwamba ameniweka chini, lakini kwa sababu amenithibiti kwa jinsi ambavyo ninafaa ku. Tatu, kama kuna kitu ambacho unatarajia katika afisi fulani ama mahali fulani, alafu ukasema mimi nina kandarasi yangu, lakini nadhani Bakari Ameikalia.
ameikalia. Kwa maana kwamba imepita mifumo yote, lakini ufika kwenye Bakari, kwenye ofisi ya Bakari labda akaizuia. Aieleweke kwamba mtazamaji, neno kalia na ketia imetokana na neno shina la kaa na keti. Kama vile anavyokuuliza mtu unakaa wapi, unaketi wapi. Lakini kwa Kiswahili pia kuna makosa mengi sana kwenye hayo majina mawili. Maanake huwezi kukaa kama huchukui muda. Ndio maana mahali unapoishi unatumia neno kaa, na mahali umekalia kama hivi kwa kiti
ndo umeketi.
Kwa matatu.
Ndio maana ndio maana kuna watu wengine kwenye tafsiri zao za mtaani wanasema kiketi.
Unaketi, ushuke.
Bwana, hebu nipatie hicho kiketi. Kwa maana kwamba nipe kiti cha kukalia.
Ukikalia mtihani utaanguka.
Hai. Sasa leo katika maneno yetu ya mtaani tumeuliza majina ya vikembe, yani watoto wa wanyama. Hebu tusikize.
Mtoto wa umbwa anaitwaje katika lugha ya Kiswahili?
Mtoto wa umbwa anaitwa Popi.
Kwa Kiswahili? Haya.
Umbwa mtoto.
Kama nikikalia ndajibu.
Kijibwa. Ni umbwa tu.
Anaitwa Kelbu.
Mtoto wa umbwa kwa Kiswahili anaitwaje?
Umbwa mdogo.
Kijibwa.
Mtoto wa umbwa anaitwa Kelbu ama Kilebu. Na mtoto wa paka anaitwaje katika lugha ya Kiswahili?
Kipusi.
Ni pusi.
Kiswahili my friend, hapana.
Mtoto wa paka, mwana paka.
Kinyaunyau.
Ni mtoto wa paka. Hakuna jina ingine.
Mara nyingi paka huitwa paka mdogo na paka mkubwa. Mimi nafikiri ni paka ndogo tu, sijui jina ingine tofauti.
Paka mdogo.
Mtoto paka tuweza muita kinyau nyau.
Kapusi.
Kanyau.
Haya ndugu, wewe uliza swali lingine. Ni hiyo tulikuwa nayo, huwezi badilisha.
Ni si ni paka? Si ni paka mdogo?
Ni kanyau, kanyaunyau, kinyaunyau.
Kanyau, kanyau, kanyau.
Lakini napenda sana wamepata wengi.
Wamepata wengi.
Wamepata wengi.
No, Wakenya kwa kweli wanafahamu hivi vitu, manake baadhi ya wanyama kama hao wako nao nyumbani. Kwa hivyo ni majina mepesi tu. Watu wengi wanalisikia neno kipusi, mtu akiitwa kipusi wanafikiri labda pengine ni matusi vile, lakini kwa Kiswahili kinyaunyau na kipusi ndio mtoto wa paka.
Aha.
Na sijui Umasaini linamaanisha nini.
Mimi kidogo naona niliathirika na lugha nikasema kanyaunyau.
Kanyaunyau.
Uliandika kanyaunyau. Kinyaunyau
Kinyaunyau au kipusi ndio mtoto wa paka.
Aha. Haya. Na mtoto wa mbwa?
Ana majina mengi, manake kwanza baadhi ya majina hayo yametokana na jina na lugha ya Kiarabu kama kilebu. Kilebu imetokana na neno kelbu, mbwa.
Kelbu.
Kwa hivyo kwa Kiswahili mtoto wa mbwa ni kidue, kibwa au kilebu. Ndio.
Munene anacheka. Munene, niambie mtoto wa kondoo.
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye jina lake la kwanza na sitaki kulisema kwa sababu sitaki lakini kila wakati akiitwa mwanakondoo nakubalika.
Ndio.
Kweli ama sio?
Ni sawa.
Kisawe chake jina lake la pili sema ili asiseme nimemtaja.
Anaitwa Katama.
Ukisikia Katama la pili najua ni mwandishi maarufu na pia alikuwa anatajwa kwenye runinga.
Ni rafiki yetu, lakini mbona unaogopa kutaja?
Rafiki yetu Katama Mkangi.
Katama.
Katama.
Kuna Katama Mkangi, alafu kuna Bobi Mkangi, lakini sasa anaitwa Katama, jina la familia Katama.
Katama.
Lakini kuna Kigwishwa pia. Kigwishwa ni jina la mwanakondoo.
Na mtoto wa mamba. Kuna mwanasiasa anajiita mla mamba.
Anaitwa Kigwena. Na jina hilo hilo ni mkutano wa siri pia.
Kigwesh.
Ah, kweli.
Wakati watu wanapokwenda kukutana ili kupanga njama ya kukudhuru wewe, basi huo mkutano unaitwa Kigwena.
Wezi.
Kama vile kwa mfano mimi na Mnene tupange njama ya kukuzuru wewe, yani shombe shombe vile.
Majangi.
Kwa hivyo itakuwa tuko kwenye Kigwena mimi na Mnene.
Naomba msiwahi kufanya kitu kama hicho. Na mtoto wa nguruwe. Mtoto wa nguruwe, Munene.
Mtoto wa nguruwe. Limenitoka.
Majina yote ya Kiswahili unaweza kutumia mwananguruwe kwanza.
Aha, oh, uweza kuanza na mwana.
Unaanza mwana kondoo, mwana nguruwe, mwana nini, mwana tembo, you know. Lakini sasa kimsingi anaitwa Kibwagala.
Kibwagala.
Na hilo neno lilitoka wapi?
Unajua haya baadhi ya majina haya yanatokamana na lugha za Kibantu. Labda kuna sehemu ilikuwa anafugwa sana nguruwe, ama kuna kiguruwe pia.
Ama Wapokomo
Lakini pia kiguruwe ni aina ya ndizi ambazo huuzwa sana, ndizi mbivu, inaitwa kiguruwe.
Naam.
Ndio.
Na mtoto wa ndovu.
Aha, anaitwa kidanga ama mwanatembo.
ama mwanatembo.
Kidanga.
Mwana kwanza.
Mfumo ule ule tu wa kwamba kama ni tembo basi mwanatembo, kama ni kondoo mwanakondoo, lakini kidanga.
Mwanatembo.
Lakini danga ina majina, ina maana nyingi pia.
Kuna mmoja kwenye mtandao wa Twitter aliuliza mtoto wa siafu anaitwaje?
Anaingia kwenye makundi ya chungu. Unajua kuna sisimizi na chungu. Watoto wa hawa wadudu wa aina ya sisimizi wanaitwa chungu. Ndio. Ndio maana unakuta mtu bwana, mua wangu kala chungu chungu. Ndio. Ndio maana unasikia Waswahili wanakuambia ganda la mua la jana chungu kaona kivuno.
Aha. Na mtoto wa nyani, tukimalizia malizie.
Ana majina mengi mtoto wa nyani. Sio mtoto wa nyani peke yake, anaitwa mtoto wa nyani, mtoto wa tumbili na mtoto wa kima.
Aha.
Anaitwa cheta, anaitwa chuchuli ama kibobo.
Okay.
Hayo ni majina.
Kibobo.
Kibobo sio kabobo. Kabobo ni lava wakati wa volcanic eruption. Ile inayotoka ile inaitwa kabobo.
Maji maji, uji uji.
Aha.
Ama pia wanatumia mafuriko yale wakati mvua imenyesha sana, wanatumia kitu kama hicho pia.
Na kuna wimbo wa Aslay ananikomoa.
Ndio.
Kukomoa ni kufanyaje?
Mnene unajua yeye ndio anapenda kukomoana sana.
Kwa kweli maana ya moja kwa moja kukomoa ni kumfunza mtu adabu. Na mara nyingi utasikia kama mtu alikuwa na binti ambao siku hizi wengi wanaitwa kwa kukosa jina bora Maslay Queen. Uko naye hakupendi, lakini wanunua gari, majumba, siku moja na kutoka. Wanasema huyu alikomolewa.
Amenikomoa.
Aha.
La, ama kumfanyia tu mtu ubaya, kumkomoa mtu, wakati mwingine unapata mtu anakupenda kwa dhati, lakini wewe hutaki wala una haja, lakini kwa vile anavyokupa ndio unapata sana sana wanamuziki wanasema yule alikuwa ananikomoa tu.
Ndio.
Ndio wakwambia umekomolewa.
Na danga. Na danga pia neno hilo amelitumia.
Danga ni kwamba ni ilivyotumika kwenye wimbo na maana halisi ni tofauti. Ni kwamba akisema na danga kwamba anatafuta kitu adimu ambacho hakipatikani kwa urahisi sana. Ndio alivyotumia, maana huyu msichana alikuwa anamtafuta. Sasa akasema na danga na kutafuta kitu ambacho hakipatikani kwa urahisi. Ikawa anajikaza sana Aslay kumtafuta huyo mchumba wake.
Na Nuhu hawezi kosa kujua, manake ni shabiki mkubwa wa Aslay. Mimi ni Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama Nipashe Wikendi. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.